Mwanangu wewe utaingia katika ufalme, utamtumikia Mungu bila masheria kupewa, karama yako itadumu, sitaishia njiani. Basi amen. Amen. Nina kila sababu ya kumtukuza Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa neema na rehema zake amenikirimia mwanae kipenzi. Nimesafiri salama, niliwaaga mahali hapa vizuri kabisa kwa utukufu wa Mfalme Zumaridi. Nikaenda salama, nikarudi salama, nikawaacha salama, nikawatamkia uzima na ulinzi, na nimewakuta salama na ulinzi nimewakuta nao mkiwa salama. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Si kwa akili yangu wala si kwa ujanja wangu, ni kwa neema ya Mfalme Zumaridi tu, kwa matamko ambayo Mungu alinipa neema ya kuwatamkia na Mungu akayawekea tiki, na nimewakuta mkiwa wazima. Ni jambo kubwa sana na ni la ajabu. Atukuze mfalme. Kukuta kanisa zima wazima mpaka watoto ni wazima, hakika furahisha. Familia nimerudi nimeikuta ikiwa salama. Hakika ni jambo la ajabu sana. Mimi silali. Kama wewe unalala basi mimi silali. Ninamtafakari huyu Mungu nashindwa kumaliza matendo yake makuu na maajabu yake. Namtafakari huyu Mungu. Sisi ni kina nani tulioko katika hema hii? Kuna watu wamekaa kwenye maorofa, kuna watu wanaabudia kwenye sehemu nzuri furu kiozi, hawana hata jasho, lakini wameangamia. Furu kiyoyozi, hana hata jasho, kama inakutesa hapo. Makanisa mazuri yanapulizia ubaridi, lakini wamezika maelfu ya watu. Sisi ambao tunateseka katika matenti ya hivi ya ovyo, watumishi wa Mungu ndio tumekuwa wazima. Hebu jipigie makofi 7. Piga, hebu hoja. Piga makofi 7 mara 3 3 1. 1 2 3. 1 2 3. 1. 1 2 3. 1 2 3. 1. Basi na kila sababu ya kumshukuru sana Mfalme Zumaridi. Kiukweli wana wa Mfalme Zumaridi, hakika mimi namtafakari Mungu simalizi. Tukijiangalia sisi tulioko mahali hapa kibinadamu, yani kimwili, sio watu ambao tuna mali. Kimwili, yani watu ambao ni wapiga vibarua. Kibinadamu ni watu ambao ni wapiga vibarua. Wengine tumeajiriwa, lakini hata mishahara yetu sio mizuri. Ni mishahara ambayo inaisha kwenye kodi za nyumba, tunakula kula basi. Na tunajitegemea kufanya kazi, tunafanya kazi kweli kweli, tunapata hela kwa nguvu kubwa. Lakini sasa jibu, angalia, wewe ndio umembeba Mungu. Ishangae kwamba wewe ndio umebeba kitu cha thamani. Waangalie wale ambao wana mali, angalia jinsi walivyoteketea, angalia mali hizo ungua. Angalia wewe ambaye kibinadamu unaonekana hauna kitu, kimwili unaonekana kama vile wewe ni, yani kama vile oppress, yani mtu aliyoko nje ambaye anamiliki anakuona oppress. Kuabudu kwa Mfalme Zumaridi, anakuona kama vile hazimo. Kuabudu kwa huyu Mungu. Ndivyo tunavyoonekana. Tunaonekana mataila, wajinga, hatuna akili, hatuna fahamu. Lakini sasa angalia wenye akili za kibinadamu, wenye ufahamu wao. Sasa angalia leo. Aendelee mfano. Tafakari, kwa nini sisi kimwili tunaonekana sisi oppress? Tunaonekana kama sisi tumepoteza wakati.
Msikiliza mwanamke. Tunaonekana kama mataira ambayo hayana akili, amekosa kazi kwa Mungu kwa Zumaridi. Lakini sisi hao hao ndio ambao hata tumeponya ndugu zetu na marafiki zetu. Sisi hao hao waliombeba Mungu, wamemmeza Mungu muumba wa mbingu nazo nchi, mtetezi wa wanyonge. Kesho na kesho kutwa wanakwenda kumtambua uliyembeba. Napenda kuambia huko hapa, kesho na kesho kutwa wanakwenda kumtambua ambaye wanasema wao kwamba ni taira. Hata ukiangalia wao sasa wako wapi? Wewe jiangalie sana, ni nani kukutanishwa na Mungu kama huyu? Wewe ni nani? Kila siku nilikuwa napenda kuwaambia watoto wangu, nyinyi ni wa thamani. Nyinyi ni wa thamani. Mmebeba kitu cha thamani. Kibinadamu, kitu cha thamani siku zote kinaanzia kwenye roho. Kitu cha thamani kinaanzia rohoni, kisha kinakuja baadaye kinakuonyesha usamani kimwili. Sasa wanadamu wengine kule nje wanaonekana kibinadamu wa thamani, lakini kwenye roho hawana usamani, hawana Mungu. Sasa yakiwavamia kwa vamia yanawakuta, kwa sababu hakuzuia hayumo ndani yao. Lakini sisi ambao tunaonekana kibinadamu hatuna, yakija magumu ndani ya roho zetu yupo akuzuia. Tafakarini sana. Wewe ni nani? Jirani yako hayupo leo. Wewe ni nani? Sisi tuko hapa na familia zetu na watoto, tunashangilia, aye baba, ame ame ame. Watumishi wa baba. Hii ni neema ya namna gani ambayo tumekirimiwa na Mungu. Ndio maana Mungu amemwambia Mama Petro, shukuruni. Ndio maana akaambiwa shukuruni, msithubutu kutoa vinywa vyenu kwa chochote kwa kumsema Mungu huyu vibaya. Shukuruni, yani neno shukrani ndani yako lisikauke, wala lolote lolote usianze kusema mbona Mungu hivi, mbona, nyamaza. Sije kanyeshewa na mvua ya gharika, asije Mungu akakutapika akakutema ukaonekana huna shukrani mwanadamu. Tuliyotendewa ni makubwa sisi mpaka ndugu zetu mikoani, tuliyotendewa yanatosha, ni mengi na ni makubwa. Hatuna budi kusema Mungu asante. Hatuna budi kushukuru. Ni makubwa sana, yatisha. Kibinadamu sisi tusingeweza kuzuia. Nani angeweza kuzuia janga kubwa kama hilo? Unaweza kumzuia hilo janga wewe? Kibinadamu kwa akili zako. Hebu angalia Mungu anavyokupenda. Mungu anavyokuthamini akakutengenezea mazingira ya kutopatwa na janga ambalo lilikuwa mbele. Ukatengenezewa mazingira mazuri, na kweli mpaka sasa unasherehekea na familia yako, una amani na watoto wako. Baba aliniambia na yamekuwa, hakika huyu ni Mungu, ni muabudu, nimtukuze, nimuimbie. Watu hata walikuwa zilikuwa zinafuata hata mali za ndugu zenu, kutaka kuteketezwa mali za ndugu. Umeshatamkiwa hata ndugu yako hakuna hata mali yake itakayoangamia. Tumimineje roho zetu kwa Mungu huyu? Kibinadamu tunaonekana sisi ni maskini zaidi ya mwisho. Mwisho. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Lakini wale ambao wana mali hawajaambiwa hayo na Mungu, hawajanong'onezwa wenye nazo, ambao wangenong'onezwa wangejaza ndani madiaba ya mavyakula, walikuwa wanakula tu. Yale anayosema na sisi katika maono tunayaona kwa macho. Hakuna mengine Mungu ameyasema tu wiki iliyoisha, nimeyashuhudia juzi. Huyu Mungu tuseme nini? Tumpe nini Mungu wa Zumaridi? Kwa haya mambo ambayo anatudhihirishia kwa macho, anasema Tokea. Tuna Mungu tunapaswa kumwabudu, hatupasi kuwa na maswali na Mungu wa Zumaridi. Hautakiwi kuwa na swali lolote juu ya Mungu au juu ya kiumbe huyu aliyeshika maiki mbele yako. Kiumbe huyu aliyeshika maiki mbele yako waweza kumuona kama ni Sister Du, lakini Sister Du kambeba Mungu. Kaibeba mamlaka, kabeba kesho ya dunia nzima, kaibeba mfalme Zumaridi. Kaibeba dunia mpya, wala sio Tanzania mpya tu, kabeba ulimwengu mpya unaokuja, ulimwengu wenye kutikisa, wenye kushangaza, kaubeba mfalme Zumaridi. Watu wanatamani niongee mitandaoni, lakini mimi huwa naongea kwa vitendo. Niongee swala gani? Mimi nakuja kuongea kwa vitendo, sio kwa kuongea, kwa vitendo. Ili waje waseme aliyenyamaza, hebu angalia aliyokuja nayo, ambaye hakuongea hata mitandaoni, lakini angalia alichokuja nacho sasa. Huwezi kushindana kibinadamu. Kibinadamu huwezi kushinda kamwe. Shindana katika ulimwengu wa underground, katika ulimwengu wa roho. Maana unayepigana naye haumpigi mwanadamu, unampiga shetani. Sio mtu. Unagombana na shetani aliyevaa mtu. Kwa hiyo lazima uende kiroho zaidi kwenda kumnyamazisha aliyekaa ndani ya mwili wa mwanadamu ambaye ni Ibilisi. Sasa niongee nini kibinadamu? Inasaidia nini nikiongea kimwili? Mimi naongea kiroho sababu Mungu wangu ni roho. Halafu inakuja kudhihirika sasa show iliyokuwa inafanyika kiroho inakuja kudhihirisha kibinadamu. Msaminini sana Mungu mliyembeba. Samini, samini, msamini. Msamini Mungu uliyembeba. Umebeba kitu cha thamani. Kimwili unaonekana unavaa nguo zilizopauka. Kibinadamu unaonekana unakosa hata nywele za kusuka. Lakini uliyembeba ni zaidi ya mtu, ni zaidi ya mtu aliyebeba matrilioni ndani yake. Aliyebeba matrilioni anaweza kaangushwa na falme za giza na akateketea na akaenda msukule. Wewe uliyebeba Mungu, akija mchawi anataka kubeba wewe, hawezi kaondoka, kwa sababu ndani yako umebeba mwamba, mwamba umetia mwamba. Lakini aliyebeba mabilioni ya pesa kudondoshwa ni kawaida tu. Leo yupo, kesho na yupo, ni kawaida, kwa sababu ule ufalme unaokwenda kumdondosha ni ufalme wa giza, afu ndani yake hana ufalme wa Mungu kuweza kumzuia kulinda. Wewe kibinadamu trilioni hauna, lakini unaendea huna, lakini kipande kikituma kinaingia kwako. Kikienda kwa mtu mwenye mabilioni akiingii, hakimchukui, hakimpeleki, mali zake zigawana na ndugu. Sasa piga makofi 7. Ndio mtaachwa na mbinguni hivyo hivyo. Ainuliwe mfalme wa wafalme. Wewe uliye na Mungu, mshike sana Mungu. Familia yako wazima. Nani kama sio mbingu? Nani kama sio matamko? Kama Mungu amefanya hayo, kama akafanya hayo juu yako na familia yako na ukoo wako, kuna nini sasa anachoshindwa kukifanya? Na Mungu amefanya hicho Alafu kingine akakituliza, maana bado na kazi, ili akuangalie utasemaje. Kwamba ngoja nifanye hiki, halafu mimi Mungu nitulie kwa swala hili hapa, halafu niangalie kanisa langu linasemaje, nifanye hiki kikubwa cha kuweza kuwatenga na mauti kama nilivyowajenga, halafu mimi Mungu nazuia mabaya yote kwao, alafu hiki nakiruka, alafu nikae pembeni niwaangalie wanasemaje. Hilo ni jaribu kwetu, japo Mungu ana kazi zake bado anazifanya. Kwamba akafanya kisha akakaa pembeni, kisha akabaki anakuangalia wewe utasemaje, kwamba nifanye hili kubwa, asiwepo mtu akupigwa risasi, asiwepo mtu akutoa utumbo, asiwepo mtu akufyatulia ubongo, asiwepo mtu akuuawa, asiwepo nipate kulinda kanisa zima mpaka ndugu zao mikoani, nifanye kama nilivyosema. Na wengine wakakoswa koswa, halafu hili niache nifanye hili, kisha nikae pembeni nione watasemaje mimi ni muongo au watasemaje? Tafakarini. Yaani kwa matakiwa nyinyi mnibebe si kwa mbeleko gani? Sijui mnibebe kwa mbeleko gani? Sijui. Kama sio mkono wa Mungu wewe ungefatwa hata ndani. Ungefatwa, ungepigwa. Kama sio mkono wa Mungu uliokuwa juu yako mwanadamu. Kama sio mkono wa Zumaridi. Sisi ni nani? Masikini sisi. Sisi ambao tuna chochote, masikini wa Mungu. Hatuna hata magari, hatuna hata majumba ya kifahari, hatuna, tumepanga. Robo tatu ya kanisa ni wapangaji. Tumepanga. Hata tulio na nyumba hazijaisha vizuri. Jaisha. Lakini Mungu amesimama na wewe. Ukaanza, yaani ukaambiwa wewe uniabudu kwenye mahema haya yanayounguza. Kuna watu wako pasiasi kwenye fuki yoyote, mbona hawakuambiwa na wameondoka? Kuna watu wako unaona wamezika hapa hapa Mwanza. Waroma wamezika. Watu wa msikitini wamezika. Mshike sana Mungu alichomwambia Mama Petro kwamba nishukuruni, asiyepo binadamu yeyote mwenye kuleta neno lolote kwa Mungu. Niabuduni tena, muabudu tena, mtukuze tena, muimbie ndani ya roho zenu tena, msirudi nyuma kwa huyu Mungu. Tena msikate tamaa kwa Mungu huyu mliyempata. Mungu wa ajabu. Kama kutuonyesha maajabu, sasa ndio ametuonyesha. Kama kutuonyesha kwamba mimi ni Mungu kwenu, katuonyesha. Kama kutuonyesha kwamba yeye ni Alfa, kwamba yote nisemayo mimi Mungu ndivyo ilivyo. Hakika na kuhakikishia, unapomuona mfalme ameshika maiki, umemuona Mungu aliyeumba ulimwengu wote. Acha kumzoea. Hapa siku naondoka niliongea kama natania. Sikuwa na ile power. Siku nawaaga hapa. Nilikuwa na power. Nilikuwa naongea kama nilisema natumia walimu leo. Niliongea kama mwalimu tu, yani sikuwa na ile nguvu ya kudondosha mtu usila na nini.
Niliongea tu kama naongea, patakuwa hivi, patakuwa hivi, patakuwa hivi. Nilikuwa naongea kama kawaida, sio kwamba nimeongea kidogo hapana. Na ndivyo ikaja kuwa hivyo hivyo. Kwa Mungu anaonyesha kwamba mwanangu aliongea tu kama naongea, lakini yale yote aliyoyaongea ndiyo ambayo amekuja kuishi. Ndiyo amekuja kuishi. Shika imani. Wewe ambaye unaabudu kwa huyu mwanamke anayesema mwanamke, umepata neema. Songa mbele, umepata neema. Mungu anaonyesha kwamba yeye ni Mungu. Anatamka kinywa kilichobarikiwa. Hata nikikwambia chukua leso yangu hii, wakaenda nyumbani, hii tu nakwambia nafuta jasho langu nakupa. Nikifuta jasho langu hili, jasho la Mungu, la mwana wa Mungu, Mungu ndani ya mwana, nikakupa. Nimekupa kitu cha ajabu ukiwa unafahamu wa kimungu. Kwa maana Mungu amefanya mwili huu kwa nyumba yake. Na tangu mwanzo Mungu hukaa ndani ya binadamu. Mungu alikaa ndani ya Yesu Kristo. Yesu alikuwa ni mwanadamu na alinyonya na akazaliwa, lakini aliitwa Mungu kwa sababu alimbeba Mungu, si kwa sababu alikuwa Mungu. Yesu angelikuwa ni Mungu, binadamu asingemkataa, kwa sababu Yesu alizaliwa, na hata wale waliokuwa ndugu zake walijaribu kumkataa kwa sababu walinyonya naye. Hata aliokuwa nao walikataa, hata lile eneo alilokuwepo Yesu amezaliwa na kukulia pale, walimkataa. Hawakukubali kazi zake kwa sababu walimuona anazaliwa na kuwa naishi mpaka alivyotoka kwenda nchi nyingine akapokelewa. Mungu imeandikwa kwamba nilikuja kwenu, hamkunivika, hamkunithamini. Ulikuja lini Bwana? Ulivyomtendea yule, ulinitendea mimi ndani yake. Mimi ni roho sionekani, yanakaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Leo ukiangalia matendo yaliyotenda katika imani hii ndiyo yanayokutambulisha kwamba huyu ni Mungu. Usitazame mwili wala poda wala nywele wala nini, tazama matukio na matendo yanayotendwa katika mwili huu. Atukuze mfalme, siongee kama apewe sifa mfalme Israeli, ainuliwe mfalme Israeli. Tazama matendo, usiangalie mwili, usiangalie sije huyu, no. Tazama yanayofanyika kwa yule aliyebeba. Kama jambo la Magufuli niliongea kule tena, Mama Peter ilinikumbusha 2015 hata hajawa rais, nilisema huyu nitafanya naye kazi mimi katika agano hili. Haya, kabla hajachaguliwa, akiwa bado anagombea urais, nikatamka katikati ya madhabahu Jumapili kanisani Isenye 2015. Waliokuwepo kama wana kumbukumbu wanakumbuka neno hili. 2000 hajaingia, na ndio tunaomba aingie, tunaomba aingie, tunamvunja yule mwingine atusamehe, yule mfalme ZumaridiNews. Na ikawa na Mungu alijua huyu ni wangu ambaye ataendeleza.
Japo Mungu aliniambia mambo mengi, nilimuita hata YouTube wimo mpaka leo, lakini aligoma kuja na leo anajuta kwa nini hakuja. Nilimuita, baba njoo, nina mambo mengi ya kusema na wewe. Kama unabisha YouTube ingie utakutana hii swala ambayo naiongea hapa. Sikumuita. Sasa hata mbinu zote zilizokuwa zinaendelea zote zilikuwa hapa ambazo Mungu alituambia. Tulichukua jitihada ya kwenda mpaka Chato kwake, tukagonga hodi, tukabisha hodi, tukazuruzungwa, tukaenda kwa mkuu wa wilaya Chato, tukazuruzungwa, tukaenda kwa mkuu wa sijui wapi, tulifika kote tukiwa na jumbe ambazo Mungu ametupa na zilizomtokea. Na tulienda mpaka kwa mdogo wake anaitwa Gololiani. Na nafana mpaka sauti yake akatuambia, akatupa mtu mmoja anaitwa Doto ambaye ni msalama wa taifa aliyekuwa karibu na Magufuli. Na tukaongea naye, akawa na kichwa ngumu kusikia. Yakatokea ambayo Mungu alituambia. Laiti angetii akakubali, ina maana angekuwa miongoni mwa agano hili akiwa bado hai. Akiwa hai asingemkuta. Maana mchongo mzima Mungu alitupa. Alipoingia tu kwenye kiti, tukapewa mifumo yote iliyokuwa inaendelea. Na tukatumwa na Mungu Baba, nendeni kwa, nendeni. Tukaenda tukachukua barua ya mwenyekiti wa mtaa, tukapewa mwenyekiti wa mtaa, tukaenda mpaka Chato, tukakuta maaskari pale, wakatuelekeza nendeni si wapi wapi polisi, sio, tukaenda polisi kule Chato hapo hapo. Tukafika, tuna daftari letu limejaa mambo ambayo Mungu ametupa yatakayokuja kumtokea katika utawala wake. Wafikiri kwamba ni kuzuka tu mpaka umeona amekaa hapa. Atukuze mfalme Zumaridi. Tukaenda kituo cha polisi. Kituo cha polisi tukaelekezwa nendeni kwa mkuu wa wilaya si nani nani hizo, tukaenda kwa mkuu wa wilaya tukapeleka, lakini bado akasema nipeni ujumbe ni upo humu, unatakiwa umfikie yeye mwenyewe. Kama tufike kwenye familia turuhusiwe tuingie ndani, kama mama yake yupo tumueleze, tuongee naye yeye mwenyewe. Umeona hata yeye amejifunza. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Tukaenda kwa huyo mzee mkuu na nani, akatuelekeza kwa mdogo wake anaitwa Golo. Na akafika pale akatupokea, akasema mimi mambo ya siasa nayaogopa. Ngoja niwape mimi. Tukamwambia tunaomba tuongelee yeye mwenyewe. Hizi jumbe ni za muhimu, Mungu ametuma tuzilete. Ni za muhimu kwake, kuna hatari inakuja mbele yake. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Akakataa akasema mimi naogopa kumfesi, ni mtu mkubwa sio namna gani, kumfesi moja kwa moja, ngoja niwape mtu aliye karibu naye. Akaongea naye, tuko na kina mama Mage huyo hapo. Tulikuwa mama Mage, Miriam, nani mwingine? Na huyu mama tulikuwa naye huyu. Nani? Na Mose. Tuna libatu, tuna counter lina jumbe za huyu baba jinsi walivyokuwa wanamkalia kikao kumuondoa. Unafikiri mchezo? Tukatoka hapo. Tukaelekezwa nene, akapiga simu pale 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 yule mdogo wake akampigia huyo anaitwa Doto afisa usalama aliyekuwa karibu, akamwambia ale hoyo John hanao. Unakumbuka? Kalano aka John anampigia wa Dar es Salaam sasa. Alendo sasa kuna ujumbe wake, kuna watu wa Mwanza waombaji hivi na hivi na hivi na kwa hivi. Akasema nitafute saa moja nitakuwa naye. Saa moja jioni.
Kwa naye tukamrudia saa moja, akatuambia hivi, baba, hivi nyinyi mnafikiri mtu mkubwa kama rais mnaweza kumpata, mnaweza mkampata pata tu? Ndivyo alivyotujibu huyo kaka, huyo mtoto. Huyu ni mtu mkubwa. Sio kwamba kama mnataka mpate, nenda Mwanza, mkifika Mwanza muende ndani ya Mwanza nini? Ikulu Muende Ikulu ya Mwanza mkachukue barua mje Dar es Salaam mpaka Ikulu. Kama mtapata barua, kama mtapata barua. Huyu mtu mkubwa sio kuongeongea tu. Tukaondoka, na kabla ya kuondoka maaskari wakajaa. Tulifikia hoteli moja inaitwa Lodomia B. Iko pale Chato, Lodomia. Kama kuna mtu wa Chato hapa anajua hiyo hoteli. Inaitwa Lodomia B. Ziko mbili, Lodomia A na Lodomia B. Tulifikia pale, ilikaa siku tatu. Askari wakajaa kwa upelelezi zaidi, wakatuzunguka pale, wakajua kama labda sisi ni wabaya. Lakini sasa yale ambayo Mungu alisema si haitokea. Si haitokea. Lakini kama tungempata yangetokea. Ina maana angekuwa miongoni mwa Zumaridi akiwa hai. Ni jambo gani Mungu atasema? Na baada ya kumkosa bado nilimuita kwa media. Nilimuita kwa media, ipo mpaka leo kiingia utakuta mimi nalilia mpaka machozi, mpaka napiga magoti, baba njoo na ujumbe wako. Huyu ni Mungu. Naogopa. Najiamini mpaka napitiliza. Na wewe uliyekaa chini yangu kupitia matukio ambayo unayaona, unatakiwa ujiamini mpaka upitilize. Tembea kifua mbele. Jiamini mpaka upitilize. Kwamba mimi nimelala na nimeamka, wengine wanalia mimi ni mzima, na baba alisema lala, amka, tembea, hakuna kigoda wala kimini cha kukusimamia wewe. Tulikuwa tunalala na wachawi makonki, kila wachawi wanashindwa kufanya chochote. Au sio? Mnalala na wachawi makonki, watoto, wajukuu, mnalala nao wachawi. Makoloni kiembo mmeyazaa, mengine ni mandugu, lakini anashindwa kuwafanya chochote kwa sababu mna nguvu nyingine ndani yenu. Sema amina watoto wangu pale. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Tembea ukijisifu. Kuna cha kuogopa hapo, unaogopa nini? Ushaona wapi mtu anapita mteremko wakati mbele kuna mema, afu uende tena kuteremke, ukutane na mema tu. Panda mlima Kilimanjaro kisha unakwenda kuteremka. Sasa panda, kubali kuupanda mlima. Panda mlima. Mimi nilipanda mlima na Devi wangu leo, angalia Isamboyu hapo. Nilikubali kupanda naye mlima, sikukimbia. Nilikubali kupanda naye mlima, kulala naye njaa, kumpa uji wa chumvi na unga na unga na azima. Wa unga wa chumvi. Unga na azima na jiko na nyemelea mtu kama ile kupika pale, namwambia mama usizime mkaa, baba nikoroge uji wa mwanangu. Ananipa ndio koroga haraka haraka. Na koroga uji wa Devi huyo hapo. Alikufa mwanangu. Alikufa. Lakini mtu hapa akikosa kosa tu ameanza sasa, ameshachanganyikiwa, familia yangu itakula nini? Kwani Mungu hakuoni? Kwani Mungu hakuoni? Ulichobeba wewe ni cha thamani sana. Hata kipite kwenye moto, umebeba kitu kikubwa, utapoteza karama yako kwa sababu ya kuhangaika hangaika. Wewe kaa tulia. Sasa maisha yameshakuwa magumu. Watoto wako Mungu ndo hata kama ukiwa nao hapa, kama unayo utaangaliana hivi. Sotea utumishi wako ndio utakaokuja kuwafanya watoto waishi kwa amani, wale vizuri, wasome vizuri.
Miaka mingapi? Kuna nini umevuna nao sasa? Mkaangaliane sasa, nenda mkaangaliane. Unaenda na Mungu unamkuta na kufulia kufungia kufulia mkano angaliane. Eh? Wewe ukiomba atakufa njaa. Hakuna mtoto wa mwana wa Zumaridi anakufa njaa. Hayupo. Yaani shetani tumeshafikia kinena, tunaelekea kwenda kutoboa, hii shetani inainuka inaanza, inakusumbua siku cha ulali. Hii inuka nenda. Hii sio nini? Mke wako amejifungua juzi juzi, utamlisha nini wewe? Na nenda na matendo unaanza kupatana matendo ajabu ajabu. Nenda nakwambia nenda utafanya. Unaanza kutuma watu, unashindwa kuja kuniomba ruhusa, unaanza kaniomba ruhusa kwa baba, nataka niende sehemu fulani nikatafute vibarua. Nenda. Nimekuruhusu. Kuna kibarua zaidi ya karama. Eh? Kuna kibarua zaidi ya karama. Ukipata 5,000 mshukuru Mungu, watu familia itakula. Ukipata 2,000 mshukuru Mungu, ununua mchicha unga huko songa kula. Ukiona mchicha hauna, kuna uji ndani, koroga kunyweni. Hata sisi tulikunywa uji, tukalea karama zetu, utumishi wetu tukaulea kwa uji na unga wa kuomba. Eh? Atukuze mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Wewe unatamani kutoka nje ya mkoa huu wa Mwanza uende wapi? Hata ulivyopewa na Mungu vitoke vyote sasa, si ndio? Eh? Wewe unatamani kutoka nje ya mkoa huu hapa Mwanza. Njoo nikuamuliage. Kama unaogopa nenda kamwage Rebeka. Kwa sababu ushamuona mwana huruma. Eh? Utoke yale ambayo Mungu amepanda ndani yako, utaistahilije? Huna neno, huna mkono wa baba, huna chochote kile. Walioko mikoani wana neema kwa sababu Mungu anajua wanaishi mikoani. Sasa wewe unakaa Mwanza, uhame Mwanza kutafuta hela kule. Hela ina mwisho, roho haina mwisho. Uharibu na utumishi wako, uharibu na karama yako, umetunikiwa. Usiyekuwa na elimu hata kibinadamu. Muone. Si mlinikumbuka, chukua ule. Kunywa, sio ni misi wewe. Nimemisi baba, haya nimekuja. Eh? Mavibarua barua tu mavibarua. Kama umeshabarua umeshafanya nini? Mungu amekupa kibarua cha muendelezo mpaka unakata roho na kutana na mbingu ya kusherehekea kule. Tena ukiangushe tena. Eh? Kibinadamu una elimu. Umekabidhiwa sana wewe heshima. Heshima. Beba hii heshima. Eh? Bila Mungu kupatia karama ungezeka hivi hivi. Kwa sasa hivi ungekuwa umeshaanza na kuzeeka. Hata hiyo karama na kustahi tunaanza unakuwa bado hata uzee unakuja pole pole kwa sababu ya karama kalio mbona. Karama iliyo ndani yako inakustahili hata uzee unakuwa unakuja pole pole. Walioko nje ni wakongwe. Wewe mtafute mtu aliyezaliwa naye kule nje umuone. Si wazee. Hata tu nesi wa kwangu nesi. Nesi unajua ana miaka 60 zaidi. Nesi tu nesi. Ana 60. Sasa aende nje sasa wa miaka yake. Akutane nao wako hivi. Wewe mwenzangu mbona hauzeeki? Eh? Unatamani kwenda kutupa karama zako. Watu tumesotea utumishi mpaka nimekufikisha hapa wewe. Nimesotea karama. Mpaka leo tumefikia mwishoni. Mungu yuko yuko na njoo amekaa ametulia hapo. Unakuja kutaka kuwaka kule unaenda wapi? Eh? Unaenda watoto wangu, watoto wewe unaweza kuwatunza. Eh? Unaweza ukaenda Mungu akaachia magonjwa na uko nao. Anaachia magonjwa na maradhi na uko nao na unawaangalia mia hauna. Alafu Mungu anakaa pembeni sasa, sema haya watibishe. Tulisema watoto wangu tibisha. Utauza mpaka kangoka ndani kapya ambako kuja kavaa.
Mungu ndiye mlindaji wa vyote. Ni Mungu peke yake. Ndiye anaweza kukulinda wewe hata uza, kama angalia tu ule tu mfano, alituma fimbo kwa ndugu zenu. Haya, walipata majanga. Alituma fimbo kwa watoto wenu ambao wanamkataa Zumaridi. Walipata majanga. Sasa anakupa tu mfano, kama mimi naweza kulinda familia yako ukiwa unanitumikia hapa, ninalinda familia yako, ukoo wako, ukiniagiza mimi naenda kwenye ukoo wako nawasimamia na kuwalinda. Hata akipata magumu wakakupigia simu tumelala njaa, hiyo lazima wakupigie ili roho yako ikuume. Yale maumivu ndiyo nguvu ya Mungu ndani yako. Kwani David alikuwa analala njaa bibi yake? Hapo Maganzo hapo alikuwa akiwa na miaka 4. Sasa kama analala njaa tu David na bibi yake. Na alikuwa ananipigia simu mama, mama nikajiuze. Ndivyo nilikuwa namjibu bibi Ushindi mimi hapa, nikajiuze niwatumie hela. Sina hela, Mungu nayemtumikia atawalinda. Bibi Ushindi hapo, hamtakufa na njaa wala chochote, laleni. Sina pesa kuwarushia. David huyo akiwa na miaka 4 alikuwa analala njaa, anashinda, analala, anashinda, lakini sikuwahi kupanda gari kwenda kuwaangalia. Nilikuwa namtuma Mungu wasimamie, walinde, wanywe maji, washibishe. Lakini leo Bibi Ushindi anakula hadi. David angalia mpaka alivyonenepa kwa sababu ya vyakula. Hebu simama hapo akuone. Hapa katikati wengine hawakuoni, umezibwa na kanguo hapo. Kuna hata kamti. Njoo hapa. Yule mfano. Wewe unafikiri kama mwili unajengwa na matofali? Kipindi anatoka shule alikuwa anakula vibaya, alikuwa hivi. Mwili unajengwa na matofali. Sasa huu sio ushuhuda kwa Mungu huu. Aliyekuwa analala njaa ndio huyu hapa. Aliyekuwa anakunywa uji wa chumvi ndio huyu hapa. Aliyekuwa analala njaa na bibi yake Bibi Ushindi Maganzo mpaka siku 4. Hawali mpaka siku 4 na Bibi Ushindi ndio huyu. Je, Mungu akumsimamia? Leo ni mtumishi wa Mungu, leo ni mfalme. Kumbe neema ya kwake njaa ilikuwa ni karama yake. Si huyu hapo. Alikufa. Alikufa, aliugua, alilazwa. Sasa leo si huyu hapo. Mwili ya ujenzi kwa matofali. Hapo imejaa pilau ya Anita, imejaa sambusa, imejaa makuku, mawali, maharage, si manini. Kwa sababu barikiwe mtumishi wa Mungu. Si unaona ana hata kulima na kuna tako. Sema haleluya, haleluya. Wewe mwenyewe akipita mbele yako, hatukuza mfalme David, unasema Lord, tutamenepa jamani huyu. Roho yako inaongea. Lakini sio kwamba maisha yalikuwa ndio haya. Kapitia magumu, halala njaa kuanzia tumboni, baba akamkataa. Kuanzia kwenye tumbo hakupata matumizi. Amezaliwa baba anatoa matumizi ya kudandia, kurusha, kutupiwa shilingi 500 hapo. Maisha yake ni magumu, kianza kupata story ya David ni mabaya, yani asimbiki ya maisha magumu ya kulala njaa. Mtoto mpaka Mungu akamsimamishia mtu ambaye wa msukuma toroli, akamsimamisha msukuma toroli, akawa anamta pale, anamchukua David, Unaenda kijiweni, unakaa unamnunulia masoda, majuisi, si manini, mabiskuti, anamnunulia mtoto, anamleta saa 12. Saa 3 asubuhi anaiviwa. Saa 12:30 jioni anarudishwa, mshashibishwa. Mungu ana njia zake. Utupe na karama zao kusa watoto. Aliyekupa si anajua? Aliyekupatia watoto kwani hajui kama una watoto? Sasa ukimbie na utumishi wako ukauteketeze eti kisa katoto si na nini. Aliyekupa ndiye atajua. Atafanya njia, utapata chakula mtoto. Akisipokula mpe maji anywe, hafi. Sema bila haleluya. Hakuna kibarua kikubwa kama kumtumikia Mungu. Hakuna kazi kubwa kama karama. Mimi nikwambie, mtapigwa machua huko, mtabeba mabeseni, mtabeba manini, mtafanya kila kitu, mtafundisha watoto shule, yanawatukana watoto mara mara anawaloga, mara wafanye hivi. Lakini nakwambia hamna kazi kubwa kama kuwa mtumishi wa Mungu. Hamna kazi kubwa kama kuwa mtumishi wa Mungu. Sisi tunakula kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na wengine wako hapa wanakula kwa sababu ya kazi ya Mungu. Tunabarikiwa. Mungu aliniambia toka katika mkono wa laana wa bendera. Nataka nikubariki mimi Mungu. Nataka ukamiliki na kutawala. Leo similiki. Leo sitawali. Sasa na bado hii ni asubuhi. Mwaka kesho inakuja hii hapo, mwaka kesho hii hapo. Ya kutawala dunia nzima. Haya mambo ni makubwa. Msichezee utumishi wenu. Haleluya. Wewe vumilia tu. Tuko hapa mwishoni. Huu mwaka una nini? Utafakari huu mwaka. Huu mwaka mbona una matukio? Huu mwaka una nini huu? Mbona umejaa matukio mwaka huu? Una nini huu mwaka? Huu mwaka Mungu kwa umbo la njiwa. Katembea we mpaka Dodoma, akaja akatua hapa tukamuona kwa macho. Mpaka leo yupo. Huu mwaka kaenda tena wapi Bukoba, wapi huko? Kongo, katua kwa mtoto wa Zumaridi. Haya kule bungeni akatua kwa mwana wa Zumaridi. Haya akaja akatua tena hapa kanyamaza. Huu mwaka ishara za angani zilikuwa zipo, ishara zinatokea tu. Mara mwezi umekuwa damu, mara jua limezunguka na upinde wa mvua. Huu mwaka. Huu mwaka angalia hayo majanga yaliyotokea. Huu mwaka Lavo Nchando akazilika. Huu mwaka. Huu mwaka akazaliwa Ushindi. Huu mwaka Ushindi kazaliwa mwaka gani? Si ndio mwaka? Na jina ni Ushindi. Huu mwaka vitu vyote vikakombolewa kuzimu. Huu mwaka vikakombolewa vitu vyote kutoka kuzimu vikaletwa mwaka huu. Akazaliwa Ushindi ambaye asingezaliwa, akazaliwa na jina akapewa Ushindi huu mwaka. Huu mwaka imetokea matukio ya watu kuteketea kufa huu mwaka. Tafakari, Tanzania mpya inakuja na dunia mpya inakuja huu mwaka. Sasa huu mwaka unaweza ukashangaa shetani ibilisi akakusogezea majaribu ya kazi, akakusogezea majaribu ya ndoa za kuzimu, akakusogezea majaribu mbalimbali. Anataka akunyofoe ndani ya mwaka huu. Simama. Haleluya. Kaa ndani ya safina. Japo kuna kipindi kigumu kinakuja cha kifupi, tena kifupi. Hicho hapo kinakuja ambacho kinaweza ikayumbisha safina, ila kaa tulia ndani ya safina. Usisubutu kuongea mwewe na ngwi. Kaa tulia. Jambo zuri wa haliji tu kwa lele mama. Jambo zuri wanakuja kwa mtikisiko. Malaika wa saba atakapopiga baragumu, kuna mambo makubwa yatakayotokea ambayo hayajawahi kuwapo tangu misingi ya dunia kuumbwa. Na kuna mvua ya mawe. Imeandikwa hii. Kuna mvua ya mawe itakayonyesha mawe mazito mpaka wanadamu watamtukana Mungu. Haya hapa mawe mazito.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.